Kampuni ya King Media ndio inatuletea sinema yetu safi ambayo tumepata bahati ya kuitazama hii leo, wakiwa wanashirikiana na kampuni bora kabisa ya Gold Mamba Pictures. Kwa mara nyingine tena walituletea Ulingo wa Moto, Agent Bavo, na leo anatuletea bonge la dude hili hapa, huwezi kuamini. Styling wa sinema yetu anaitwa Jonathan Jones au Bavo, ukipenda mwite Mwamba. Yumo na bwana mdogo Eric Kafuk au Nasir GK. Sinema ya kazi. Hivi ndio vitu ambavyo tulikuwa tunavisubiri. Bila kumsahau ndani ya sinema yuko na Ibrahim Mbwana Bad Boy, mwamba mwingine huyu hapa. Wako ndani ya sinema safi ambayo tumepata bahati ya kuitazama hii leo. Hapa ndani kuna zahama na sio dogo. Shughuli imekuwa tete kweli kweli. Jamaa kaona yeye siwe tabu. Huyo Mbwana Mng'ata. Sinema safi ambayo tunaitazama inaitwa Morris. Moja kati ya sinema bora kabisa kutoka kwenye ardhi ya Tanzania. Kama tunavyofahamu, kampuni ya King Media haijawahi kutuangusha. Kama uliangalia Ulingo wa Moto, uliangalia Agent Bavo, Nyundo, na hii hapa ni nyingine kutoka kwao. Sinema inaanza, kuna mwanadada amekamatwa. Amepigika mno. Wamemtesa sana. Haifahamiki ni kwa sababu gani.
Haukupaswa kunipa hukumu kama hii. Nione huruma.
Sikia malaya, haina haja ya kulia. Mateso yote unawapata hapa, mumeo ndo amesababisha yote haya.
Lakini
Sikia, shut up. Labda nikuambie kitu. Ninachokifanya kwako, haya ni malipo ya mume wako. Adhabu inaendelea bado. Mimi siwezi kukuhurumia. Hata mume wako hakuweza kunihurumia mimi, na nilimbembeleza sana ili aweze kuniletea mali zangu, lakini hakufanya hivyo. Funga bakuli, funga bakuli! Sitaji kusikia kelele zako. Ulishawahi kuona mtu akifa? Ulishawahi kuona mtu akifa? Naanza na wewe.
Pigwa nyundo. Dada amestuka, kumbe alikuwa anaota. Ah.
Tatizo nini? Kuna tatizo gani?
Usiku alikuwa ndotoni. Bidi ajiangalie kwa ndio yeye, maana sura ilioza. La, hawezi kuamini. Ni mzima.
Baby, na shida gani?
mume wangu, nimeota ndoto mbaya.
Mke wangu, kumbe ni ndoto tu. Na mbona unasweti kiasi hichi? Umeota ndoto aina gani?
Nimeota kuna mtu ananipiga, yani unaona uso kanipiga kote kumevimba kumevimba, afu anataka kuniua.
Pole. Hiyo ni ndoto tu mke wangu. Wala usihangaike kiasi hichi. Sawa? Hata usijali. Tukae.
Ndoto ya hatari alikuwa ameota kwamba ametekwa na mume wake ndio aliyesababisha. Sijui inatafsiri vipi ndoto hii, lakini tuache kama ndoto.
Tunaacha kule kwa baba na mama. Hapa kuna mtoto anacheza mpira alafu ni usiku. Mtoto anaitwa LKG Kafuku. Nasir ndio jina ambalo ametumia katika sinema yetu safi ya Morris. Tulimuona alifanya kazi nzuri sana katika sinema ya katika sinema ile ya Nyundo. Lizibua watu na nyundo. Hey.
Nasri, hivi mpaka lini nitaongea mwanangu nielewe? Hii ni saa ngapi? Ni muda kucheza mpira?
Hapana.
Umeoga?
Hapana.
Umefanya homework? Hebu kwanza leta mpira. Maana siku hizi hauwezi kusoma, hauwezi mambo mengine, unawaza mpira tu. Kila kitu mpira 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 mpira. Hata kula ukumbuki. Wewe unawaza mpira. Kweli?
Basi nachezea kidogo nitaenda kuoga.
Utaenda kuoga. Aya, nifuate twende ukaoge.
Basi nachezea kidogo.
Nimekwambia nifuate twende ukaoge. Alafu siku nyingine nikikwambia unielewe. Tutacheza kesho. Sawa mwanangu? Sawa? Twende baba.
Michezo imezidi kwa Nasir hadi kuoga anasahau, yeye na mpira tu. Wakati ule nyumbani kuna gari inapiga honi.
Kidakwa! Kidakwa! We Kidakwa! Kidakwa!
Na bosi.
Hivi usikii gari linaita huko nje?
Nimelisikia.
Sasa kama umesikia wewe usiende kufungua.
Nafungua bosi wangu.
Kidakwa ndio mlinzi hapa. Kibonge ni fly rioje.
Jamani karibuni. Yaani mimi naita mjani mimi. Yaani mimi ndio ni wao.
Mama, shikamoo.
Marahaba baba, habari za kazi?
Oh my mommy, my mommy. Shikamoo mama.
Wow, mwanangu, marahaba mwanangu, za siku.
Jamani poa nzima. Karibuni jamani.
Wazima.
Hii mimi hadi umerefuka. Karibuni.
Asante sana.
Karibuni. Oh, mommy, sorry, namba funguo.
Unaona sasa, yaani raha imenizidi. Nasahau funguo jamani.
Jamani Mary, nakumisi mdogo wangu.
Yaani mwanangu, nimekukumbuka nikasema leo lazima nije.
Ha jamani. Karibuni. Kidakwa, njoo. Chukua gari, peleka parking, sawa?
Haya, hamna shida.
Okay. Mama karibuni.
Asante mama.
Jamani Mary.
Kidakwa kona yes. Leo ampata funguo leo gari mbona itamtambua.
Hadi nyumbani.
Kibonge.
Karibuni.
Asante. Haya, habari za hapa?
Tunaendelea vizuri mama.
Naona kuko kimya. Mjukuu wangu yuko wapi?
Mama, Nasri utamweza? Alikuwa huko nje anacheza mpira, nikaenda kumtoa, kaja ndani kasusa ipo chumbani kwake.
Hapa tunamuona Starling wa sinema yetu anaitwa Jonathan Jones Bavo. Ndiyo yule alikufanya kazi nzuri katika sinema ya Ulingo wa Moto, Agent Bavo, Almasi ya Mauti.
Hebu niitie bwana Nahum naye.
Kwa sababu yako naona ataamka.
Simu inaita wakati huu.
Mama sorry. Hello.
Ah, sorry, hapa kazini kumetokea dharura, kuna operation ambayo tunatakiwa tuufanye usiku huu. Kwa hiyo nitachelewa kurudi. Naomba ongee na Kidakwa aje ofisini achukue mizigo.
Okay, mume, wewe ni mwangalie. Yeah, ila usichelewe kurudi nyumbani. Unajua? Poa. Kidakwa. Kidakwa.
Nasir amekasirika.
Kidakwa.
Kapiga mahesabu wakati mama yake anamtafuta Kidakwa ili ampe maagizo.
We Kidakwa.
Kajua muda ndio huu. Yeye kila wakati anabania mimi kucheza mpira. Kidakwa anaitwa Kimya. Bwana mdogo kimya kimya, Nasir anaingia kwa ajili ya kutafuta mpira wake.
Kidakwa.
Nyumbani kumevamiwa.
Halo? Halo? Halo?
Ghafla tu anashangaa simu imekata. Ilikuwa ghafla mno, kabidi ajaribu tena. Huyu ameingia chumbani, anachohitaji ni mpira tu, mama ameuficha. Bahati nzuri kaufumania. Ona ehe. Sasa pigeni story huko. Ajui nje kinatokea nini. Tayari nyumbani kwao wamevamia majambazi. Bahati nzuri kuna kamera za CCTV. Hizi ni kamera maalum kabisa kwa ajili ya ulinzi. Na ziko kule chumbani ambako ndio kuna screen ya kuona kinachofanyika nje. Nyumba nzima wamezungusha kamera. Huyu akaona kuna watu wameingia wanazunguka nyumba yao. Halafu mida hii ni usiku na wakati ule baba yake hajarudi. Na sio kawaida, alianza kuwa na mashaka. Halafu mama yake amemwona yuko nje. Na nje kuna watu wanaonekana wakiwa katika mazingira ambayo bwana mdogo Nasili hajaelewa. Kona hata subiri kwanza. Huyu amesogea kukutana na Kidakwa. Kidakwa naye ni mwamba, amekutana na Mkongo. Bwana mdogo kila akiangalia sana mtafuta mamake. Maana mamake alimuona hapa chini anaongea na simu. Ghafla mamake amuoni. Kaona taa haiwezekani. Maza ameenda wapi? Mbona ni ghafla mno? Kidakwa na Mkongo kimewaka. Aya. Wewe. Bonge la Kidakwa Kibonge alifanya kazi nzuri pia katika sinema ya Nyundo. Faraji Muhando kwenye sinema yetu ametumia jina la Kidakwa. Bwana mdogo ikabidi atoke nje, haelewi mazingira yamekuwa tofauti kabisa. Wenyewe wanasema mazingira sio rafiki. Cha kwanza, mama yake iko wapi? Watu wamevamia ndio, lakini je, mama iko wapi? Hilo ndio la msingi. Kaona kuna nyoka. Kanyoka kadogo. Nataka kuleta barao. Bomba la maji linatoka, yani limefunguliwa. Na alifungua bomba la maji size nani? Bwana mdogo naye ana machale. Ikabidi afunge. Hajaona bado mama yake iko wapi. Ndio kinachomtia mashaka zaidi. Mama alikuwa anaongea na simu nje, lakini pia kwenye kamera ameona kuna watu. Baba ikabidi apige simu tena kwa mara ya pili ili kujua kimempata nini mke wake. Simu iko chini imedondoka na inaita. Nasili hata wasiwasi hana. Haogopi. Kaiona simu hii hapa inaita. Ile kugeuka huyu. Njoo kuja. Kapewa. Pewa moja takatifu. Ala. Kumbe mtoto ni noma. Subiri wewe, ngoja. Wewe. Nisubiri hapo. Alimchukulia poa poa. Alikamata kama vile mtu anakamata mtoto wa kawaida.
Bidi aje kujificha. Huyu anamtafuta. We mtoto we! Simu bado inaita. Huyu akasikia simu, wewe. Ameangalia amemkuta Kidakwa yuko pale. Kidakwa tayari ameshauawa. Kakimbilia ndani. Simu inaita na pale anaona anaopiga ni babake. Kile jinsi gani ya kupokea ili amwambie nini kinaendelea hapa nyumbani.
Mmevamiwa na mamako yuko salama?
Mama sijui alipo. Simu yake nimeokota huko nje.
Basi hakikisha mamako anakuwa salama, sawa? Usiondoke hapo mpaka mimi narudi. Sasa hivi narudi.
Baba naogopa. Baba naogopa.
Halo? Halo?
Wakati anaendelea kuongea, kuna mtu amefungua mlango. Amemwambia baba yake kwamba wamevamiwa. Lakini inaonekana anamwamini mwanae. Ambia asiondoke hapo, ajaribu kuhakikisha mama yake anakuwa salama. Ina maana lazima adumishe ulinzi pale. Yule mtoto ulinzi kiasi gani anaweza kuhudumisha? Wanaume wakazi wameingia na wanataka yao.
Ndio. Ah, njoo mwenyewe. Njoo. Nakwambia njoo. Ah, unielewi eh? Leo panya mdogo leo utanijua kama mimi nani mpumbavu mmoja wewe.
Pigwa ikulu. Yule. Ah, mtoto huyu. Huyu mtoto sio masiala huyu. Nataka kunitoa leo hivi hivi. Binti baada ya kukamatwa ikabidi aletwe ndani.
Kuhusu nini?
Naona unampiga.
Wewe naomba utulie tu, usiongee kitu chochote.
Naona mwanangu amekuja
Wewe mama, funga bakuli wewe. Naongea nini?
ana
Wewe unaifahamu? Ulishakuiona katika maisha yako? So basi naomba utulize mdomo wako. Wewe nahisi ndo Mrs. Nakuhitaji.
Kwani kuna nini?
Wewe funga bakuli lako, songee na wewe kuhusu.
Kwani nyinyi ni kina nani?
Unahitaji kufahamu sisi kina nani? Ya, tutufahamu. Naomba ushuke pale chini.
Kwani kafanya nini?
Tulia wewe mama.
Kaka, please, naomba usituue. Takupa chochote huku ndani unachotaka kuchukua, chukua. Uniache na familia yangu please, nakuomba.
Wewe unahisi ni kitu gani utakachonipa kinachofanana na kitu ambacho kimeniuma zaidi alichonifanyia mume wako? Unahisi nini? Hakuna. Drop chini. Naomba ushuke. Alafu naomba mwachie wewe. Naomba ushuke chini. Yes. Haya, kama unafanya na chumbako chumbani. Lala.
Naomba usiniue.
Nimekwambia lala kama unavyolala na mume wewe chumbani.
Maskini mwanangu.
Dogo anahangaika bado. Anasikia kelele huko ndani, watu wanalia.
Unanitania ndio?
Mama ameambiwa inabidi alale kama vile ambavyo analala na mume wake chumbani, tena kitandani.
Unanitania? Haya,
Lo.
sasa naomba uchague mwanamume yote. Una hizi guys, chague mwanamume unamhitaji hapa, mlale msherehe, sherehe nzuri sisi tukishuhudia.
No, naomba usinifanye hivyo mbele ya familia yangu.
Wewe mimi sikufahamu wewe, sikuzaliwa na wewe. Tufahamiane. Alafu tufahamu vizuri zaidi. Sisi sio watu wazuri hata kidogo. Chagua mtu. Unamhitaji nani?
Usinipandishe mashetani, nitakupiga risasi kichwa. Sababu mtu
Mama!
Bwana mdogo anachungulia, anaona kinachoendelea pale ndani. Mwamba ametimba hapa, anaitwa Ibrahim Bwana,
sio watu wazuri hata
maarufu sana kwa jina la Bad Boy.
unamhitaji katika wanaume.
Moja kati ya watu wa kazi. Ni moja kati ya watu ambao nilikuwa nawaamini muda mrefu sana, lakini kuna kitu nilihisi bado hajakionyesha kwa sababu tu labda alikuwa hajakutana na director bora. Kama vile Gold Mamba wamenisikia. Walihitaji kuonyesha Watanzania kwamba kuna kitu Bad Boy anacho tofauti na kile ambacho amekionyesha kwa kipindi chote ambacho wewe unamfahamu. Ni moja kati ya waigizaji bora kabisa katika masuala ya action. Yeye ni mapigano. Lakini Gold Mamba walisema hapana, mapigano ambayo anayaonyesha Bad Boy labda inawezekana ni jitihada zake, lakini kama atakutana na director bora, basi kuna kitu bora zaidi anaweza kuonyesha. Yes, ndo alichofanya humu. Amekutana na director bora kabisa, amemuongoza vile ambavyo inatakikana, na kweli amedhihirisha kwamba yeye ni Bad Boy.